Nataka nikupeni mfano wa kisa na mpokezi wa kisa hicho ni mimi. Siku fulani nilisafiri nikenda kwenye mkoa mmoja huko bara. Ule mkoa unaitwa Mwanza. Nataraji wengi mnapajua Mwanza. Nimemaliza kuzunguka na haja zangu pale Mwanza, ikawa sasa nataka kurudi kusafiri. Nimefika uwanja wa ndege, nikajitazama kwenye mifuko yangu, ikawa sikuwa na pesa japo ndogo, ikawa nahitajia nipate benki. Siku zile kulikuwa hakujaja mambo ya kisasa ya ATM haya na hivi, inabidi lazima ukapange foleni benki. Nikatoka Mwanza. Kwa wale mnaopajua vizuri Mwanza, ukitoka uwanja wa ndege unakuja mjini, kuna mahala panaitwa Pasiansi. Nikafika pale, kuna tawi la benki la NMB. Fadakhaltu albank, nikaingia kwenye benki ile, lakini alwaktu la yasmahu lidhalik, ule muda niloingia benki hautoshi kushughulika na mambo ya benki ili niwahi kwenda kusafiri. Nikamwita mtu mmoja, daautu rajulan min almuwadhafina fil bank, katika wale maofisa wa pale benki nikamwita mmoja, nikamwambia ndugu yangu, naomba unisaidie, nimebakisha nusu saa, natakiwa kurudi airport kusafiri, na mimi sina chochote, nataka nipate pesa kidogo hapa alafu niwahi kusafiri. Alinijibu majibu mabaya sana. Nilikwisha msamehe min dhaka alyaumi ila yaumi ddin, nimekwisha msamehe leo mpaka kiyama mtu yule. Nataja kisa chake kwa njia ya darsa hapa. Akanipa maneno mabaya na maneno yenyewe mengi, la yakadu yuhsiha kitabu hafidh, maneno tele mabaya kanambia. Nikamwambia al-akhi al-fadhil, ilikuwa inakutosha kunambia tu kama msaada nitapata au msaada siupati. Umetumia nguvu kubwa sana kuninyima msaada huu, yarhamkallah. Mimi nikatoka pale benki nikenda nikasafiri, walhamdulillah, nikafika Dar es Salaam salama. Famadhat al-ayyam, yamepita masiku. Baada mudhiyi al-ayyam, siku moja nyumbani kwangu nimeuona mlango unagongwa, mlango umefunguliwa, nimewapata wanaingia ndani watu watano. Kati ya hawa watano mmoja ni mtumishi wa benki kule Pasiansi, yule alonijibu maneno mabaya. Lakini mfano wao ni kama mfano wa ikhwatu Yusuf, lamma dakhalu ala Yusuf arafahum wa hum lahu munkirun, walipoingia kwa Yusuf aliwajua, lakini wao walikuwa hawakumjua. Ndiyo mfano wangu na huyu mtu wa benki. Wamekuja na haja kubwa, na haja hii wamepewa irshadi na taujihi ya kwamba anayeweza kujaribu kuitatua ni mimi. Wa ma'ala asafil kabir, mwenye haja yenyewe ni huyu mtu wa benki. Hawa wanne wamemsindikiza tu. Farahabtu bihim, mimi nikawakaribisha. Nilipowakaribisha nikawasikiliza, na kweli baada ya kusikia jambo lao nikakiri, nikaamini bitaufiqillah naweza kulitatua. Lakini kabla ya kulitatua nilimuuliza yule bwana wa benki, hal tadhkuruni, ndugu yangu unanikumbuka? Unanikumbuka mie? Ataarifu man ana? Anambia wallahi sikukumbuki. Nikamwambia habari ya benki kule Mwanza mnaendeleaje? Kule Mwanza shughuli zenu pale benki zinakwenda vizuri? Sasa hapa akashtuka, akaona huyu anajua kuwa mimi nafanya kazi benki. Nikamwambia naam, pale Pasiansi pale NMB pale mahali penu mnaendelea vizuri? Fatahayar, namuona kaemewa, ananitazama. Sasa dhamiri yangu sio kumwaibisha, nilitaka mfundisha jambo. Nikamkumbusha kile kisa. Fa akhadha yabki bukaan shadida, akaingia kulia. Nikamwambia maneno sawa na maneno ya Nabiullahi Yusuf kwa ndugu zake, la tathriba alyawma alaikum yaghfirullahu lakum, hapana lawama, sikulaumu, nilitaka tukumbukane tujuane, isipokuwa na kufundisha kwenye huu ulimwengu waheshimu watu wote, asiweko mtu unayemdharau. La tahkiranna ahada, usimdharau yoyote katika viumbe wa Allah, hata kama leo utamuona ana hadhi ndogo na kima kidogo kwako, hujui kesho atakuwa nani mtu yule, hujui utaangukia kesho mikononi kwa nani. Idhan waheshimu watu wote, lakini usiyemjua muheshimu zaidi ya unaowajua. Mimi nikatatua jambo lake.
Akaingia mfukoni maskini, jambo lenyewe ni la bure, akanitolea bahasha ina shilingi milioni 2. Nikamwambia innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, mimi nimekusaidia na wewe utanisaidia kesho ya akhi. Hakuridhika. Lakini binadamu ana moyo mmoja tu. Allah anatuambia ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, sote tuna moyo mmoja mmoja. Ile habari ya kuwa sitaki ile milioni 2 kana yajri ala tarafi lisani la ala samimi qalbi. Habari ya kwamba milioni 2 sikuitaka, ndugu Waislamu, tuelewaneni lugha hii, ilikuwa inatoka kwenye ulimi, sio moyoni. Hakika ni kuwa milioni 2 nilikuwa naitaka, lakini nikamwambia la, hii milioni 2 siitaki bwana, lakini naomba dua, naomba dua asije akaghairi kweli, ikawa tena ndio hanipi ile milioni 2. Wakasimama watu wale, na ni kweli wanaondoka, lakini baada fataratin yasira, kumbe kuna mmoja wao alikabidhiwa ile bahasha na ni mtu mzima, akarudi nayo ndani. Nikamwambia napokea hii bahasha kwa sababu ya hadhi yako, ni mtu mzima, mtu ambaye kaota mvi katika Uislamu mpaka Mwenyezi Mungu anamstahi, madhali ni wewe umekuja, basi nitapokea bahasha hii. Kumbe nilikwisha ipokea min awwalil marra maanawiyan, toka mwanzo nilishaipokea. Maladhi yani hadha, ule msemo wa Waswahili asiyekujua hakuthamini ni msemo mbaya, haufai kuzingatiwa, bali usiyemjua mthamini sana kuliko wale unaowajua.